Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie mtihani wa KCSE mwaka 2007, matumizi ya lugha. Swali la A, tunga sentensi moja ukitumia nomino ya dhahania, alama 2. Kwa hivyo mifano ya nomino za dhahania ni ubaya, ujinga, uzembe, uvivu, chuki, wema, urembo, ushetani. Kwa hivyo kwa mfano unaweza kutunga sentensi, ubaya wake ulimletea matatizo. Swali la ba, eleza maana mbili za sentensi ifuatayo. Hawa ni watoto wa marehemu Mwana Nzovu na Bi Makambo. Kwa hivyo sentensi inaweza kuwa na maana sita. Watoto hawa wote ni wa Bwana Nzovu na Bi Makambo. Baadhi ya watoto hawa ni wa marehemu Bi Nzovu, ilhali wengine ni wa marehemu Bi Makambo. Marehemu ni Bwana Nzovu pekee. Wote wawili, Bwana Nzovu na Bi Makambo, ni marehemu. Wakati wa kuwajulisha, yaani hawa ni watoto wa Bwana Nzovu ambaye ni marehemu na wako pamoja na Bi Makambo. Watoto hawa ni mayatima. Cha, unda nomino moja kutokana na kitenzi ghalifika. Kughafilika, ghafiliko, kighafilishi, mghafilishi, mghafilikiwa, ughafili, mghafilikishi, mghafilikiwa, mghafilika, ughafilishwaji, mghafilika, ughafilikaji, mghafilishwa, ghafili, mghafiliswaji. Ya, andika kwa wingi, nyundo hii imevunjika mpini wake. Kwa hivyo ni nyundo hizi zimevunjika mipini yao. Ainisha sentensi ifuatayo ukitumia jedwali. Mvulana mrefu anavuka barabara. Kwa hivyo ukianza kuainisha hapo unaambiwa uchanganue. Nimeshughulikia video kuhusu uchanganuzi. Unaweza kwenda pale chini kwa maoni ama pale juu uchague playlist ya sarufi, kisha uchague uchanganuzi, au unaweza kuniandikia maoni pale chini moja kwa moja, nitakuwekea ile link ya kupata uchanganuzi. Kwa hivyo kwanza unaangalia aina ya sentensi ili ujue namna ya kuchanganua kwa kutumia ile jedwali. Na aina ya sentensi hii ni sentensi sahili kwa sababu wazo ni moja, ni kuhusu kuvuka. Hii ni kuangalia aina za maneno. Mvulana ni nomino, mrefu ni kivumishi, anavuka ni kitenzi na barabara ni nomino. Tatu ni kugawa sentensi katika kikundi nomino na kikundi tenzi. Nataka kujua hivi kwa urahisi, pia nimeshughulikia video. Nenda pale juu kwa playlist, chagua kikundi nomino na kikundi tenzi, au niandikie kwenye maoni, nitakuwekea link pale chini. Mvulana mrefu ni kikundi nomino, kikundi tenzi ni anavuka barabara. Kwa hivyo utachora jedwali kwa kuanza kwa sentensi, kisha unagawa sehemu ya kikundi nomino na kikundi tenzi. Unagawa pande zote zinakuwa sawa kwa sababu pande ya kikundi nomino kuna maneno mawili na kikundi tenzi ni maneno mengine mawili. Kisha unakwenda awamu ya pili, nomino na kivumishi, na upande wa kikundi tenzi, kitenzi na kikundi nomino. Kisha unakwenda nomino, alafu pale chini unaandika sentensi kama jinsi ambavyo inapaswa kufuatana kwa mfululizo kwenye sentensi moja ambayo inaanza kwa herufi kubwa na kukamilika kwa kitone. Jinsi ambavyo sentensi ya Kiswahili huanza na kukamilika. Mvulana mrefu anavuka barabara. Kwa hivyo jina la kwanza au neno la kwanza mvulana linaanza kwa herufi kubwa, kisha yale maneno mengine yanaanza kwa herufi ndogo. Pia unaweza kuchanganua kwa namna ya pili, na namna ya pili upande wa kikundi tenzi, baada ya kuandika kitenzi na kikundi nomino, neno lile linaweza kuwa ni kielezi. Barabara inaweza kuwa ni kielezi badala ya kuwa nomino, kwa sababu pale barabara inafanya kazi pia kama kuelezea zaidi kuhusu kule kuvuka.
Kumbuka kielezi huelezea zaidi kuhusu kitenzi. A. Tunga sentensi moja moja kuonyesha tofauti kati ya vitate vifuatavyo: karama na gharama. Karama ni kipawa au uwezo kutoka kwa Mungu. Pia karama inaweza kuwa buruhani. Kwa hivyo utatunga sentensi, kwa mfano, Juma ana karama ya kuombea wagonjwa wakapona. Gharama ni kinachotolewa hasa pesa kulipia vitu, au unaweza kusema ni matumizi makubwa ya pesa. Mfano katika sentensi, kumbuka sentensi ni umeambiwa utunge hapa. Gharama ya maisha imepanda sana siku hizi. Swali la ga, tambua na ueleze aina za vivumishi katika sentensi zifuatazo. Mtoto mwenyewe alienda shambani. Kwa hivyo hapa kivumishi ni mwenyewe na ni kivumishi cha pekee. Kazi yetu haihitajiki shuleni. Yetu ndicho kivumishi na ni kivumishi kimilikishi. Koloni au nukta mbili hutumiwa katika kuorodhesha. Onyesha matumizi mengine matatu ya koloni. Nitakuonyesha matumizi mengine 12 ya koloni. Kwanza ni kuonyeshea saa, pili ni kuonyeshea mafungu ya Biblia au msahafu, yaani kuonyeshea mafungu ya msahafu, kuonyeshea tarehe, kuandika mada, kuonyeshea maneno ya msemaji katika tamthilia au kuonyeshea maneno ya msemaji katika mahojiano au dialojia. Katika maandishi wakati wa kunukuu kifungu, katika uwiano, mfano 1.23. Kuandika barua rasmi, kwa mfano sehemu ambapo unaandika kuhusu, yani ile barua rasmi ni kuhusu nini, maombi ya kazi. Vilevile kuandika wasifu kazi au tawasifu, kuandika ufafanuzi, kwa mfano unaandika mkoa kisha nukta mbili ni Nairobi. Unaandika wilaya nukta mbili, ufafanuzi wake ni wilaya ya Kamukunji. Kuandika mdahalishi, kwa mfano barua pepe au kipepesi. Na mwisho ni kuandika ratiba, kwa mfano ratiba ya harusi au mazishi. Tunga sentensi itakayoonyesha matumizi ya kihusishi cha a unganifu. Kwa hivyo kumbuka kuwa lazima ujue maana ya kihusishi. Nimezungumzia video kuhusu vihusishi, link iko pale chini au unaenda kwa playlist utaipata pale, au unaweza kuniandikia maoni, nitakuandikia link hapo kwenye maoni yako. Kwa hivyo ukiambiwa kihusishi cha a unganifu, a unganifu wakati mwingi ni silabi moja. Unatumia silabi moja kama kihusishi katika sentensi. Nitakupa hii mifano ya vihusishi vya a unganifu ni kama la, wa, cha, vya, kwa, za na kadhalika. Kwa mfano wa sentensi ambayo unaweza kutunga ni kitabu cha mwanafunzi kimepotea. Ainisha kishazi huru na kishazi tegemezi katika sentensi ifuatayo. Mkulima aliyepanda wakati ufaao amepata mavuno mazuri. Kishazi tegemezi ni mkulima aliyepanda wakati ufaao au aliyepanda wakati ufaao. Kwa sababu ukiangalia sehemu ya sentensi niliyotaja haiwezi kujisimamia kimaana. Kisha kuna kishazi huru, mkulima amepata mavuno mazuri, au unaweza kusema amepata mavuno mazuri. Kwa hivyo kishazi tegemezi ni mkulima aliyepanda wakati ufaao. Kishazi huru ni amepata mavuno mazuri. Ka, ainisha viambishi katika neno kujitiki. Hivyo unaainisha vile vijenzi vyake. Huu ni kiambishi cha ngeli au ni kiambishi cha kitenzi jina. Ji ni kiambishi cha kujirejelea au unaweza kusema ni kirejeshi au ni kiambishi cha mtenda au ukasema ni kiambishi cha mtendaji Au mwisho ukasema ni yabwa au shamirisho. Hiki ndiyo mzizi. Nimeshughulikia video kuhusu vishazi. Unaweza kuniandikia pale chini kwenye maoni, nitakuandikia link pale, au unaweza kwenda juu pale kwa playlist na uangalie sarufi, utapata ile video pale. Tambua na ueleze aina za vitenzi katika sentensi ifuatayo. Kalamu aliyokuwa nayo mwalimu ni ya mwanafunzi. Aliyokuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Pia nimeshughulikia aina za vitenzi. Niandikie kwenye maoni, nitakuandikia link pale. Andika viwakilishi ngeli vya nomino zifuatazo. Kwa hivyo hapa unaambiwa uandike ngeli na ngeli huandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hivyo chakula iko katika ngeli ya ki vi, au unaweza kuandika ngeli ya ki kwa sababu chakula iko katika upande wa umoja. Kwetu iko katika ngeli ya ku ku, au unaweza kuandika ku peke yake. Badilisha sentensi ifuatayo ili iwe katika hali ya kuamuru. Baba ingia ndani. Kwa hivyo unaweza kuandika baba ingia ndani na uweke kihisishi mwishoni au alama hisi. Baba unaweka koma, ingia ndani unaweka kitone mwisho. Au unaweza kuandika baba uandike alama hisi, kisha uandike ingia ndani na uweke kitone. Kumbuka baada ya alama hisi lazima lile neno linafuata lianze kwa herufi kubwa. Au unaweza kuandika ingia ndani baba na uweke alama hisi pale mwishoni. Eleza maana ya sentensi. Ningalikuwa na pesa, ningalinunua nyumba na ningalistarehe. Kwa hivyo maana ya sentensi hii inaweza kuwa hakuwa na pesa, hakununua nyumba na hakustarehe. Au unaweza kusema ni wakati uliopita, au hakuna uwezekano, au hakuna matumaini. Fafanua aina za hali zinazotumika katika sentensi hizi. Mwimbaji aliimba, akacheza na akachangamsha sana. Kwa hivyo hapa hali ni mfululizo wa matukio. Kwa hivyo akacheza, akachangamsha, unaona mfululizo, yani matukio yanafululiza. Pili ni shangazi huja kila mara. Kwa hivyo ni hali ya mazoea. Tunga sentensi moja itakayoonyesha maana mbili tofauti za neno pembe. Kabla ya kutunga sentensi ni vizuri ni kuonyeshe maana tofauti za neno hii. Kumbuka mtihani ni kusoma maagizo. Hapa hujaambiwa uelezee ile maana ambayo nitakuelezea. Unapaswa kutunga sentensi na sentensi hiyo ni moja, na katika sentensi hiyo moja unaonyesha maana mbili tofauti ambazo ni za neno hilo pembe. Pembe ni kiungo cha mnyama. Pembe ni ukingo au kingo za kitu au eneo, kwa mfano pembe za nchi au pembe za dunia. Pembe ni ncha za vitu zinapokutania, au pembe ni faragha au mahali pa siri. Pembe vile vile ni baragumu. Kwa mfano, sentensi moja ambayo unapaswa kutunga kuonyesha maana mbili za neno hili pembe ni: mnyama mwenye pembe aligonga kwenye pembe ya nyumba. Andika katika msemo wa taarifa. Nitakuarifu nikimwona, Elma alisema. Elma alisema kuwa angemwarifu endapo angemwona. Au unaweza kusema Elma alisema kwamba angemwarifu ikiwa angemwona. Elma alisema kwamba angemwarifu kama au iwapo angemwona. Nyambua kitenzi ota kama kinavyotokea katika kirai ota ndoto ili tofauti tatu zijitokeze. Kwa hivyo kuna otesha ndoto, oteshwa ndoto, oteshana ndoto, otea ndoto na otewa ndoto. Isimu jamii nitashughulikia kwenye video ya kesho. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.